Hujambo mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako ni njema. Karibu sana, na leo tumemtembelea meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba. Hawa ni mabingwa wa nchi, mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini pia ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, na kesho wanashuka dimbani kukumbana dhidi ya Masarange wa Ruvu Shooting, mafande hawa ambao na wao si wanyonge, huwa wanatoa tambo zao mara kadhaa. Tazungumza mengi na Ahmed Ally kuelekea kwenye mechi hiyo. Ahmed, vipi ndugu yangu?
Safi sana, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko sawa, niko sawa.
E bana, ninyi kama mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports, ili muweze kutetea ubingwa kwanza lazima muweze kumuondoa ama kumfunga Ruvu Shooting. Kikosi cha Simba kiko tayari kwa ajili ya hili?
Ni mabingwa mara mbili mfululizo wa Azam Sports. Ni vizuri ukaweka rekodi sawa sawa, na ndio mabingwa mara nyingi wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Tumechukua mara tatu, hakuna mwingine ambaye amechukua mara nyingi zaidi yetu. Waliosalia wote wamechukua dusko dusko mara moja, lakini mnyama Simba tumechukua mara tatu, na hii sio zawadi, ni kutokana na ubora tuliokuwa nao, ni kutokana na uwezo tuliokuwa nao, ni kutokana na namna ambavyo tumejiandaa kwenye ushiriki wa michuano mbalimbali. Na kwa mantiki hiyo basi, huu ni msimu mwingine ambao tunakwenda kuandikisha taji la 4 la Azam Sports Federation, na hilo halitawezekana pasina kuwaondosha Ruvu Shooting. Tunafahamu ni mchezo mkubwa, tunafahamu ni mchezo mgumu, tunawafahamu Ruvu Shooting ni watu fulani wagumu wagumu hivi. Wana kocha mzuri bora kweli kweli, Charles Boniface Mkwasa Master, wana msemaji hodari kweli kweli, lakini mwisho siku we are Simba Sports Club ni muhimu, ni lazima kuondoka na ushindi. Huwezi kumfunga ASEC Mimosas, dunia nzima ikashtuka, Afrika nzima ikafurahi, mashabiki wa Simba wakachekelea, alafu ukaja ukafungwa na Ruvu Shooting, itakuwa ni fedheha kubwa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Baada ya kumalizana na ASEC Mimosas siku ya Jumapili, mashabiki tukaendelea na furaha zetu, lakini timu ikarejea kambini, tukaanza mazoezi siku ya Jumatatu, na leo Jumanne tumefanya mazoezi, ni tayari kuelekea mchezo wa Jumatano dhidi ya Ruvu Shooting saa 1 usiku kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Na vipi hali ya vijana kule kambini, hali za wachezaji kiafya, na pengine kama kuna wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hii?
Kiafya wako vizuri kwa sababu wanakula vizuri, kwa hiyo hawana tabu hata kidogo. Pape Ousmane Sakho pamoja na Kanuti juzi baada ya ASEC Mimosas mchezo kumalizika, baada ya mchezo wakati unaendelea, walitoka uwanjani wakiwa wanachechema chechema, na jana tukawapeleka hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya vipimo vya kitaalamu kabisa, na majibu yakaonyesha kwamba hawakupata madhara makubwa. Jana wakapewa siku moja ya kupumzika kwa ajili ya kurefresh, na leo wamerejea kundini kujiandaa kuendelea na mazoezi pamoja na wenzao, lakini waliosalia wote wako maridadi kabisa. Bado tunaendelea kumkosa Hassan Dilunga pamoja na Dennis Kibu, lakini waliosalia wote wako maridadi.
Kwa hiyo Sakho na Kanuti wanaweza kutumika kesho?
Yes, ni jukumu la mwalimu tu kuona kama watafaa kutumika ama wapumzike kwa ajili ya mechi nyingine kubwa, lakini kiupande wa kiafya wako vizuri.
E bana, jana Mpenja TV tumezungumza na afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Anasema laiti kama ASEC Mimosas hawajaondoka, waje uwanjani washuhudie namna ambavyo Barcelona ya Bongo inautafuna mfupa walioshindwa ASEC Mimosas kama mnofu tu.
Uzuri wa Ruvu Shooting, wana msemaji mzuri kuliko timu yao. Tumeshacheza nao Ruvu Shooting Mwanza, tukamtandika goli nyingi, kwa hiyo hatuna mashaka naye hata kidogo. Na uzuri kingine, unajua nafsi inazungumza kitu kingine tofauti na mdomo. Nafsi ya Masau Bwire huwa inazungumza vitu tofauti kabisa na mdomo wake. Alikuwepo Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, aliona ule mpira wa Afrika ukichezwa pale, nafsi yake inajua ukweli anakwenda kukutana na watu wa aina gani. Ni basi tu mdomo Umeumbiwa maneno, lakini yeye ukweli anaojua na tutamuonesha siku ya Jumatano. Sijajua sasa kocha Pablo ataingia na boli lile la Confederation ya Afrika ama atampunguzia dozi kidogo, kwa sababu ni wagonjwa wawili tofauti. Asek ni mgonjwa akapewa dozi ya mkubwa. Sasa Ruvu sijajua atapewa ile ile ya Asek ama atapunguziwa apewe dozi ya mtoto.
Kama mwalimu Pablo akakuita pembeni akamwambia, bwana meneja, hawa watu wape dozi gani?
Dozi ya mtoto tu. Ruvu Shooting huwezi kuingia full mziki, itakuwa ni kujichosha tu. Unampa dozi ya mtoto ile syrup ya kunywa, ile panado ya kunywa,
Ile ambayo inakuwa na ladha tamu hivi.
unachanganya na maji kidogo.
Sawa, kuhusu hiyo ni kuhusiana na mechi ya kesho ambayo mnakwenda kukutana na Ruvu Shooting. Mara kadhaa mkikutana na Ruvu imekuwa ni mechi ambayo inavutia kuitazama. Na imekuwa mara kadhaa inagubikwa na baadhi ya matukio ambayo mara nyingi huwa yanasababisha kutokea aidha kwa matukio ya penalty ama kadi nyekundu. Na sijui kama labda wanakamia ama namna gani. Mechi ya kesho tutegemee mechi ya namna gani? Inawezekana tukaipata burudani kama ambavyo tumezoea wanapokutana Simba Sports na Ruvu Shooting.
Umezungumzia mechi ya Ruvu Shooting na Simba kuvutia, na hapa tumpongeze Masau Bwire. Ni yeye ndiye ambaye huwa anafanya kazi kubwa ya kufanya mchezo kuwa mkubwa ama kuvutia. Ni kuna namna ambapo huwa anaizungumzia timu yake ya Ruvu Shooting na kuifanya kama timu fulani kubwa hivi ama kufanya mchezo fulani kuwa mkubwa hivi. Kuna wakati ameshawahi kwenda Kariakoo akanunua akapiga picha na Simba mdoli, akasema hawa ndo Simba wenyewe. Na kuna wakati tena hiyo nilifanya naye mimi mwenyewe akiwa shuleni kwake pale shule ya msingi Makumbusho, alikuwa ameshika bakora ya Mwanzi akasema hii ndio ambayo nitawafukuzia Simba. Kwa hiyo amekuwa na vitu fulani hivi ambavyo vinaifanya mechi inakuwa ya kuvutia, mechi inakuwa nzuri. Tunampongeza kwa hilo, amefanikiwa. Lakini kile ambacho nakizungumza huwa tofauti sana na uwanjani. Unajua kuna wakati kama unahisi itakuwa ni mechi ngumu hivi, lakini nikiingia uwanjani Ruvu anapasuka 3, anapasuka 5, anapasuka. Yani imekuwa ni sampuli hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata mechi ya kesho kwa nje inavutia namna hiyo, kwa namna ambavyo inapambwa, tunaipamba kwa nje, lakini when it comes kwenye pitch inakuwa ni mechi ya kawaida sana. Na niseme tu kwamba watu wataenjoy good football, lakini Simba Sports Club ni lazima tupate ushindi. Na kwa nini tunapata ushindi katika mchezo wa kesho? Kwa sababu tumetoka kuwafurahisha watu mashabiki wa Simba siku ya Jumapili juzi tu, watu wamefurahi kweli kweli, yani mpaka hii leo nakwambia sherehe hazijaisha. Alafu Jumatano sherehe zizime ghafla na Ruvu Shooting. Tatusamehe kwa kweli, tunaingia kwa ajili ya kufurahisha mashabiki wetu. Hatuwezi kukubali kwa namna yote ile sherehe ya mashabiki wetu ikatishwe tena ghafla na Ruvu Shooting. Matukio yanatokana na ile stiffness ya mchezo, toughness ya mchezo, ugumu wa mchezo na ile demand ya kila timu kupata matokeo. Ndio maana kumekuwa kuna matukio mengi, mara penati, mara kadi. Ni vitu vya kawaida kwenye football, hasa kwenye mechi ngumu.
Na speaking kwenye swala la wachezaji, Ahmed, umeitoa taarifa kuhusiana na mtoto wa BFUA Bernard Morrison. Amekuwa mtoto mwema na sasa amerejea kambini. Hivi Bernard Morrison anapokuwa kambini ni mchezaji wa aina gani?
Anayoyafanya nje kwenye public ndiyo hayo hayo anayafanya pia kambini. Bernard ni mtu fulani wa vituko hivi. Kuna wakati wote mmenyamaza, mmetulia, yeye anaamka anaanza kuzungumza, anaamka anaanza kuchekesha. Kwa hiyo ni mtu wa design hiyo, ni mtu wa vituko vituko. Kuna siku kambini ilikuwa tukio limenitoka vizuri, lakini kwa ufupi tu ni kwamba ni mtu wa visa, ni mtu wa kila sehemu anapokaa Bernard utajua tu Morrison yupo hapa.
Na inapotokea labda nyakati za usajili wamekuja wachezaji wageni, kwa mfano kipindi ambacho wameongezeka kina Sako, wameongezeka kina Banda, kuwa na mchezaji wa kariba ya Morrison ni kwa namna gani inaisaidia Simba wanapoleta wachezaji wapya kuadapt mazingira kwa haraka zaidi?
Inakuwa ni rahisi kwa sababu Simba ni kama familia.
Wachezaji wanakaa kambini muda mrefu zaidi kuliko katika makazi yao, inakuwa ni rahisi hawa wachezaji kuzoea, na kumekuwa kuna watu kama ni viongozi pale ndani ya klabu. Kuna mtu kama Erasto, kazi yake ni kuchangamsha watu kama hao walio wageni wageni. Yuko Bernard Morrison, mgeni akikaa kaa sarasara na mchangamsha. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanatusaidia kuifanya kambi kuwa changamfu, lakini kuwafanya wachezaji wengine wajisikie wako nyumbani. Simba hatuishi ile yani kila mtu kivyake, no, as a family, as a team, as a unit inatusaidia wachezaji kuchangamana, wachezaji kujuana, wachezaji kuishi kwa upendo ndani ya kambi.
Na baada ya kuandika barua ya kuomba radhi, kama imepokelewa na kupitishwa kiurahisi, labda kutokana na mwanzo alitangulia kuomba radhi kwenye platform nyingine tofauti tofauti kama ambavyo iliripotiwa awali. Baada ya hapa tumtarajie Bernard Morrison mpya?
Yes, kwanza kuweka sawa sawa, unapompa mtu adhabu lengo sio kumkomoa. Wakati Simba tunamsimamisha Bernard Morrison, lengo halikuwa kumkomoa. Lengo lilikuwa ni kumkumbusha kufuata misingi na taratibu ambazo klabu tumejiwekea. Ameenda amekaa nyumbani akakumbuka kwamba tunapaswa kufuata taratibu na misingi ambayo kama taasisi, kama klabu imejiwekea, na baada hapo akarudi kuja kuomba msamaha. Mtu mzima anapochutama, mtu mzima anapoomba msamaha, hakuna mjadala mwingine, ni zaidi ni kumsamehe na kumpa nafasi nyingine ya kuendelea kuitumikia klabu yake ama taasisi yake. Haikuwa tabu kwa uongozi wa klabu ya Simba kumsamehe Bernard Morrison kwa sababu ameonesha kukiri, ameonesha kujutia, ameonesha kutotaka kurudia tena kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya kuleta barua ya maandishi ya kuomba msamaha, akaja pia physically kuonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba akaomba msamaha. Tukaona hakuna namna ya kuendelea kulishikilia hili as long as ambaye tulimwadhibu kwa kumsimamisha ametambua kosa lake, ameomba msamaha, tumpe nafasi nyingine aendelee kuitumikia klabu yake. Na huo ndo msingi wa utu, ndio msingi wa kibinadamu, ndio misingi ya kitaasisi. Mtu akishaomba msamaha unamsamehe, anaendelea na maisha yake mwingine. Muhimu ni kwamba bado tunampenda Bernard Morrison, bado tunamhitaji Bernard Morrison. Tupo kwenye vita kubwa. Tuna mechi 5 za kombe la shirikisho Afrika, tuna mechi 15 za ligi kuu ya NBC, tuna mechi zisizopungua 4 za kombe la shirikisho la Azam Sports. Lazima uwe na silaha zako zote. Kwa hiyo tukasema wacha turejeshe silaha yetu hii na tuendelee naye kwenye mapambano.
Na kwa hiyo inawezekana akagonga ile barua yake ya msamaha kuthibitisha kwamba yes, nimerejea kwenye mechi ya kesho.
Mwalimu Pablo Franco Martin ndio mwenye jukumu la mwisho kuangalia fitness yake, kama anaweza akamfaa basi sisi hatuna namna, tulishamsamehe tukamruhusu kurejea kambini kwa sababu hata kambini ilikuwa haruhusiwi kwenda. Kwa hiyo tukamsamehe, tumemrejesha kambini, tukawakabidhi benchi la ufundi, jamani, mtu wenu huyo, mtaamua nyinyi sasa kama ni kumnyoa ama kusuka, wataendelea naye. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting ni jukumu la mwalimu kuangalia kama ana ile fitness ya kutosha, atampa nafasi, na tunaamini katika kiwango cha Bernard Morrison. Akiamua kuifanya kazi yake vizuri, hakuna ambaye anapata mashaka na uwezo wake. Kwa hiyo kama atapewa nafasi atafanya vizuri, na tunaombea dua afanye vizuri, na tunaombea dua kila mchezaji wa Simba afanye vizuri. Mchezaji wa Simba akifanya vizuri, imefanya vizuri Simba Sports.
Ujue unapozungumzia Simba ya kimataifa lazima kidogo tuyagusie kwa wingi. Baada ya kumalizana hapa na miamba kutoka Abidjan ambayo ninyi mlithibitisha kwamba labda ni miamba zaidi yao, mna safari Ahmed, mnakwenda kutana dhidi ya Gendarmerie, lakini pia mna RS Berkane. Mipango ya safari ikoje na pengine timu inataraji kuondoka Tanzania lini?
Yes, Tutatoa taarifa rasmi ya safari siku ya kuondoka baada ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting, lakini safari itakuwa very soon baada ya mchezo kati ya tarehe 17 ama 18. Taratibu zikishakamilika tutaweka wazi lini tunaondoka. Hatuna muda wa kuendelea tena kubaki Dar es Salaam kwa sababu siku zimeisha na siku ya mchezo imekaribia. Tunakwenda Niger kukutana na US Gendarmerie. Ni aina ya mchezo ambao wanasimba tunauhitaji kweli kweli. Tayari tumeshachukua alama tatu hapa Dar es Salaam, tunahitaji kwenda kuchukua alama tatu nyingine Niger, na hilo halina mashaka hata kidogo. Simba imethibitisha kwamba ina uwezo wa kushinda nyumbani, ina uwezo wa kushinda ugenini. Tumefanya hivyo tukiwafunga Plateau nyumbani kwao, tumewafunga AS Vita nyumbani kwao, Zambia huko tumefunga, Botswana tumeshinda. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huu, target ni moja tu, kupata ushindi, na tunataka kubadilisha dhana nzima ya Afrika, dhana ya timu za Kiafrika kwamba kwenye michuano ya Afrika timu inashinda nyumbani kwake tu. Simba tunaifuta hiyo. Tunataka kutengeneza dhana mpya kwamba yoyote anaweza akashinda popote as long as ana timu nzuri. Simba tuna timu nzuri, tutashinda Niger, tutashinda Morocco, tutashinda Ivory Coast. Muhimu tu ni kwamba tumeinvest vya kutosha kwenye ubora wa wachezaji wetu, na tunaamini kabisa baada ya muda mfupi sana, muda mfupi mno, Afrika nzima sasa itabadilika, itakuwa ikicheza zaidi kwa ajili ya kushinda kila viwanja. Tumekuwa tukishuhudia Al Ahly na ubora wao wote, lakini wanaweza kwenda kwenye mechi wakaenda ku slow game, wakacheza kwa tempa ya chini wakitafuta sare tu, alafu ukienda kwao Cairo wanakupiga goli 5, goli 7, goli ngapi. Tunataka kuondoa hiyo mentality Simba Sports. Tunataka popote pale mtu ashinde. Kwa hiyo tunakwenda Niger kupiga mpira mkubwa tukisaka ushindi, tutakwenda Morocco kupiga mpira mkubwa tukitaka ushindi. Tutashinda kila kiwanja, na hilo tumelianza, tunaliweza, tunalimudu, tutafanikiwa.
Umegusia swala la rekodi msimu huu. Simba ilianza vizuri sana kwenye mechi ambazo walitoka kucheza nje ya Tanzania. Walivyorejea bahati mbaya kidogo wale Jwaneng wakataka kama kuchafua hivi, walitia kama vumbi hivi kwenye pilau. Lakini baadaye Simba wakanyanyuka na tumeshuhudia mechi ambayo mmecheza hivi karibuni nyumbani, mmeshinda kama ambavyo mnashinda ugenini. Kuelekea kwenye hizi mechi mbili, licha ya profile ya hizi timu hasa RS Berkane ambao mara ya mwisho uliniambia kuna mchezaji yupo kule kama anatajwa tajwa hivi, na Chama pia alikuwepo kule, kwa hiyo inawezekana wakawa wanaifuatilia kwa ukaribu Simba. Unaliona hili likienda kutokea kwenye hizi mechi mbili ambazo mnakwenda ugenini?
Cheza na timu kubwa zaidi ya hizo mbili. Timba tumeshashinda mechi kubwa zaidi ya hizi ya kina Berkane na US Gendarmerie, na hatuna mashaka. Na kitu kibora zaidi ni kwamba kwenye michuano kama hii Simba lazima ipate bao, Simba lazima ifunge goli. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna wasiwasi hata kidogo. Simba imefikia level ya kutohofia uwanja, ya kutohofia nchi. Simba tumekuwa tuna uwezo kwamba popote mechi itakapochezwa tunacheza. Hatuna hofu na uwanja, hatuna hofu na nchi, hatuna hofu na hali ya hewa. Tuko tayari, tumejidhibiti, tumejidhatiti vizuri kweli kweli, no pressure.
Neno moja kwa Masau.
Tukutane kwa Benjamin Mkapa, Masau Bwire.
Kila ukikaa hivi kitaalamu ukimulika anakufa ngapi?
Ni nyingi kaka, ni nyingi kwa sababu kwanza watu wamemuona John Raphael Bocco captain, moto ambao waliwasha juzi Jumapili, moto ule kwa Bocco haujazima. Meddie Kagere, balaa ambalo alilifanya ile juzi, moto bado haujazima. Kwa hiyo niseme tu kwamba watakufa nyingi.
Bana Ahmed, mimi nakushukuru sana kwa wakati wako.
Asante.
Na sawa, huyo ni Ahmed Ally, meneja habari Na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, tukizungumza naye kuelekea mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo itapigwa kesho kati ya Simba ambao atakuwa akicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo. Leo nyuma ya kamera bwana, nimebahatika kuwa na mtoto mrembo Kesh Madam Asha Kabuga. Endelea kuwa karibu na Mpenja TV, usisahau kusubscribe na kuturn notification on. Unaendelea kuwa mtu wa kwanza wa kupata taarifa zote ambazo tunakusogezea. Shukran sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.